Ndugu mtazamaji wa BIENVETV, tukiwa hapa nchini Marekani, jimboni Pennsylvania, wilayani Lancaster, lakini pia jikoni ninamleta kwani nani huyu? Twende, twende, twende.
Ah, BIENVETV. Kwa jina naitwa Suraia Hamisi, Mama Ekini, mke wa William.
Naona unapambana na yelu kwenye jiko, vipi?
Ah, yelo ni salama kwa kweli. Ukimeza tonge moja linaondoka kabisa vizuri salama.
Sasa nikiangalia majira ya sasa, tunaelekea saa 7 za usiku masaa ya hapa Marekani ya mashariki kabisa. Nini ambacho kimekufanya muda huu bado hupo macho?
Yaani kimenifanya mimi kuwa macho muda huyu. Yaani ni maandalizi ya sherehe ya mtoto wetu. Japokuwa hajazaliwa lakini akiwa tumboni tunamwandalia sherehe ya baby shower. Tulikuwa na bridal shower, hivi tunakuwa na baby shower. Ya, ndio maandalizi hayo tunamwandalia mtoto wetu.
Kwa hiyo kwa sasa mtoto anaandaliwa ugali.
Ya, anaandaliwa ugali, pana maziwa hapo, pana chapati, pana kila kitu, keki, bana, na kadhalika.
Okay, basi twende moja kwa moja tupige story mbili tatu kuhusiana na maisha ya hapa na hiki kinachoendelea hapa kwenye sherehe hii ya baby shower. Hii ni baby shower ya ngapi katika nyumba hii?
Ah, hii ninafahamu ni baby shower ya pili kwa sababu kuna mtoto wa pili. Tumeingia yani ku baby shower ya mtoto wa pili. Yeah.
Na kama ni baby shower ya mtoto wa pili, lakini katika nyumba hii hii hapa hapa kwa huyu mama ambaye ni mjamzito, ni ya ngapi kwake?
Ah, hiyo ni ya kwanza kwa sababu anatuletea chombo kipya mwa hii nyumba.
Kuna watu hawapendi baby shower, wengine wanapenda baby shower. Wanani ambao wapo sahihi?
Baby shower ni nzuri kwa sababu ni maandalizi ya mtoto mwenyewe anazaliwa, kiumbe kinakuja kipya.
Kuna baadhi ya watu wameandaa zawadi ya chungu. Hii inaendana kabisa na baby shower.
Hiyo haiendani na baby shower kwa sababu zawadi ya baby shower inaombwa nguo, diaper, wipers, pesa na kadhalika, poda, wanja kwa mtoto.
Okay, mpe maneno machache ambaye atakwenda kujifungua siku zijazo hapo mbeleni.
Yaani nampa hongereni kwa kweli kwa kutuletea kiumbe kipya. Tunashukuru, yani tunasubiria mtoto aje, yani tutakuwa na furaha sana. Na Mungu ambariki.
Okay, basi wape ushauri mmoja kuhusiana na malezi, namna wanavyoweza kuwa na huyo mtoto, kuleana naye.
Ah, ni mtoto wa Marekani, si unajua kuwa tumekuja kazi ndio kwenda mbele. Najua wataendelea kubembelezwa vizuri kwa sababu maziwa yako hapa tumepewa na Marekani, atakuwa nampa na anaingia kazini. Yaani watu hifadhie mtoto vizuri tu.
Naomba nifundishe kuzima hiyo hapo.
Ita. Naona nimezima hapo, tunalia kwenye off.
Okay, maana hapo najua kunaweza kukaja kikaratasi cha pesa nyingi kweli kweli.
Tunakimbia bile, unajua Marekani kila siku ni bile, kila kitu ni bile, ukigusa kitu ni bile, umeme ni bile.
Okay, watazamaji wa BIENVETV wanakutizama. Ongea kwanza na wenyeji wa Lancaster kuhusiana na kualika kwenye sherehe hii.
Ah, sisi tunaalika watu mbalimbali kutoka state mbalimbali, hii hapa Lancaster, sijui Harrisburg, Pittsburgh, bwana. Kwa kila mtu wote wa Pennsylvania anatakiwa awe kwenye sherehe.
Okay, na kuna wale ambao wanakutizama kwenye runinga nao waambie neno moja.
Yaani karibuni sana. Tuko happy, so happy.
Okay. Na la mwisho mwisho tumalizie tu na mwaka huu umekwenda kufika kileleni. Leo ni Christmas kwa baadhi ya walio wengi. Tumesalia na siku 6 tu, mwaka huu umefika kikomo. Safari ya mwaka huu imekuwaje kwako? Mmefika au hamjafika?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefika kwenye Christmas, kwa sababu mwe yani siku zimegeuka, yani tumeshakuwa na saa 7, yani tunakuwa ni siku ya Christmas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu azidi kutubariki, japokuwa tunasongana na matatizo, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna ile hali ambayo sisi wengine tumezoea, inapofika kileleni mwa mwaka watu tunanunua ng'ombe, mbuzi, michele kwa ajili ya kucelebrate. Hii nayo vipi hapa?
Hiyo ni kawaida yetu kwa sisi Waafrika, sisi Wakongomani. Hiyo ni lazima, mtu akifika mwisho wa mwaka inatakiwa asherekee na watoto na familia.
Hiyo ni lazima.
Kwa BIENVETV kipata muda ikutafute maeneo nyumbani, kila kitu kipo salama.
Bwana, kiko salama, karibuni tena.
Ndio. Asante, tunashukuru kwa nafasi ya kuwa pamoja na.
Haya, amina, asante sana.
Una neno?
Amna, tunashukuru, tunaendelea kwa kupika maziwa hapa, tuchopoze maandazi ya kula kwenye sherehe.
Asante sana mtazamaji wa BIENVETV, tukiwa hapa Pennsylvania nchini Marekani kwenye wilaya hii ya Lancaster. Matukio ni mengi kabisa katika maandalizi haya ya baby shower ya mke wa Bwana Tox Selemani. Asante, niwatakie usiku mwema na asubuhi njema popote pale mlipo na mchana mwema pia. Asante. Sawa?
Sawa.